Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahim wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahim wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na somo la usul fiqh katika kitabu cha Al-Wajiz, na leo tunaanza mlango mpya katika ukurasa wa 92. Ad-dalilu sadisu almaslahatu almursala, hoja ya sita katika ujenzi wa sheria za Kiislamu. Ad-dalilu sadisu, hoja ya sita katika ujenzi wa sheria za Kiislamu. Almaslahatu almursala, maslah ya kawaida, maslahi ya kawaida, maslahi yasiokuwa na masharti, maslahi ambayo kila binadamu anakubaliana nayo kwa haya ni maslahi ya binadamu, nayo ni hoja ya ujenzi wa sheria ya Kiislamu. Sheria ya Kiislamu inajengwa kwenye maslahi ya watu, haijengwi kwenye madhara, haijengwi kwenye hasara. Kila kitu ambacho kitakuwa na faida na watu, sheria ya Kiislamu itakizingatia. Wacha twende na somo hili alafu tuone kilichomo. Taarifuha, utambulisho wake, hayo maslahi ni nini? Anwaul masalihi, aina za maslahi. Kuna aina ngapi za maslahi ya kisheria katika jamii ya binadamu? Hujjiyatuha, nguvu yake ya hoja, yana nguvu gani ya hoja? Shurutul amali biha, na masharti ya kuyafanyia kazi hayo maslahi, kwamba kweli unaweza ukayatumia maslahi ya watu katika kujenga sheria, lakini kwa namna ipi na kwa masharti gani? Kipengele hicho nacho kitafundishwa. Sasa anaanza na kipengele cha kwanza, taarifu ha, utambulisho wake. Yaani ukiulizwa maslahi ya kisheria kwa watu ni kitu gani, sasa utajibu kama anavyoeleza yeye. Anasema almaslahatu almursala, maslahi ya kawaida, ai kwa maana almanfaatu almutlaqatu, manfaa ya kuachilia, yani ya hivi hivi yasiokuwa na masharti, absolute benefit or interest, faida ambayo haina masharti mengine yote, ni kwamba kila mtu atafaidika tu na manufaa hayo. Kama mfano hewa Mwenyezi Mungu alivyoiweka katika ulimwengu, hakuna masharti zaidi ya kwamba wewe uko hai unaivuta basi, ni maslahi ya moja kwa moja, direct. Na maji yalitakiwa yawe hivyo hivyo, lakini inaonekana kila dunia ikipata ujanja na watu, maji yanazidi kuwa biashara, na itafika wakati mtu atakuwa na bajeti ya kiu kama anapokuwa na bajeti ya njaa. Sasa hivi si una bajeti wakati wa kula, sema nikitumia pesa itakuwa ngumu, wacha nizuie kula kidogo. Itafika wakati na kiu tutaifanyia hivyo hivyo. Pengine sisi tutakuwa tupo ulimwenguni, lakini watakuwa watu waweza kusema kunywa maji sasa hivi itakuwa hasara kidogo. Kama ilivyokuwa unasema kwenda hoteli sasa hivi nikala itakuwa hasara kidogo katika mwezi wa kula mchana, basi itakuja ufike wakati kunywa maji sasa hizi ni hasara kidogo, kwa sababu maji yataelekea kwa biashara. Hivi sasa maji tunaokunywa sisi haya ya bure hayana uhakika sana katika afya zetu kuliko yale ya kuuzwa. Sasa kila tukenda mambo yanazidi kuwa magumu. Sijui kwenye hewa itakuwa vipi huko mbele, lakini inaonekana kwenye hewa hawezi kuingia hata. Haya, Wa fi istilahi al-usuliyina, na katika mapatano ya watu wa usulul fiqh, watu wa fani hii tunaisomesha, wakizungumzia maslaha wanakusudia nini? Hiya alwasfu alladhi yulaimu tasarrufati shar'i wa maqasidahu, ni maelezo. Hiya alwasfu ni maelezo, alladhi ambayo yulaimu, yanalingana, yanafanana, yanawiana, yanakwenda sambamba, tasarrufati shar'i, na matumizi ya sheria, wa maqasidahu, na makusudio yake. Chochote utakachokifanya kikawa kinakwenda sambamba na matumizi ya sheria ya dini ya Kiislamu, kikawa kinakwenda sambamba na makusudio ya dini ya Kiislamu, basi kitaingia katika mlango ule wa maslahi ya watu, kwa sababu dini ya Kiislamu imekuja kuwatetea watu. Na kwa tumefahamiana vizuri hapo na mengi mengine. Kwa hivyo haijashuhudiwa. Wayahsulu, na inapatikana min rabti alhukmi bihi, katika kufunganisha hukumu na jambo hilo, jalbu maslahati, kunapatikana kuvuta maslahi, au dafu mafsadatin anin nasi, au kukinga madhara kwa watu, uharibifu kwa watu. Ama unaleta faida au unaondoa nini? Hasara, au yote mawili. Kwa upande mmoja unaleta faida na upande mwingine unaondoa nini? Unaondoa hasara. Yote yapo katika science, yako mengi kwa kweli. Kwenye eneo la biology yako, kwenye eneo la physics yapo, kwenye eneo la chemistry yapo, hata kwenye eneo la psychology pia yapo, na mambo kadha wa kadha. Haya ni mambo yamejitokeza, tutaendelea kuyaona kadri tunavyosonga mbele. Kwa mfano, anatoa mifano ya wakati kwa mujibu wa historia ya Kiislamu, kalmaslahati allati raa sahabatu fi jam'i al-mushaf, kama yale maslahi ambayo masahaba waliyaona katika kukusanya msahafu, kwa sababu mpaka Mtume sallam anafariki kuna masahaba wengine wamehifadhi Qurani, kuna wengine wameiandika robo, kuna mwingine kaandika theluthi moja, kila mmoja kaiweka kwa namna yake. Masahaba wakasema ikiwa tutaendelea kwenda namna hii tutakuwa na Qurani nyingi hapa. Cha kufanya tuitishe kongamano la kila aliyehifadhi Qurani na kila aliyeiandika Qurani, alafu tutengeneze jambo moja tu tunalokubaliana sote kuwa hiki ndo kitabu chetu. Na wakafanya, na imetusaidia kweli, kwa sababu mpaka leo Qurani yetu ni hii moja. Tofauti zetu ziko kwenye lafdhi na kwenye tafsiri, lakini msahafu ni ule ule. Wasingefanya hivyo tungekuwa sawa na wale wengine wana Injili ya Marko, Injili ya Mathayo, Injili ya Luka, Injili ya Yohane. Habari ndio hiyo hiyo. Tumefahamiana? Sisi hatuna Qurani ya Abubakar, Qurani ya Omari, Qurani ya Uthmani na Qurani ya Ali. Ingawa wao ndio makhalifa wakubwa. Tuna Qurani moja tu, kwa sababu masahaba waliona ni maslaha kufanya hivyo na wametusaidia kweli kweli. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo waliona wafanye hivyo. Watikhadhi dawawin, na kutengeneza ofisi au rekodi, yani kujua kuwa kuna daftari la wakaazi wa mji wa Madina, muhajirina ni wangapi, ansari ni wangapi, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, kama vile sensa. Wakati wa Mtume salamu ilikuwa ifanywe hivyo, lakini waliona kwamba ili tutawale vizuri lazima tujuane tuko wangapi. Hasa mimi nilishangaa siku moja ilipokuja habari ya sensa hapa, mmoja katika watu anaitwa shekhe akasimama kwenye membar akasema Waislamu haifai kushiriki kwenye sensa hii. Nilimshangaa kweli kweli. Makafiri wanataka wajue tu sisi tuko wangapi, ndio maana wanataka tushiriki kwenye sensa. Fikra potofu kabisa. Katika utawala lazima ujue watu wa nchi yako ni wangapi, na nani raia na nani wageni, na vipengele vingi vingine unatakiwa vijue. Kwani wewe kwa nyumbani kwako hujui kila siku wanakula watu wangapi, bajeti itakwenda vipi?
Leo wamekula 5, kesho wamekula 15. Utaweza kupeleka kitoweo kinachotakiwa? Lazima nchi ijijue ina watu wangapi. Sasa wewe unakwenda unajenga hoja za kijinga tu kusema watu wasishiriki sensa, si kweli eh? Lakini bahati nzuri waandishi wa habari wakapita kuinterview watu, mashehe mbalimbali, unahojiwa nini mtazamo wako kuhusu sensa, zoezi linakwenda vizuri, linakwenda vizuri, je, ushahesabiwa? Nishahesabiwa. Basi ikajibu ile kwamba kuhesabiwa hakuna tatizo lolote. Haya, kwa hivyo hilo itikhadhu dawawin, kutengeneza rekodi, ofisi, kumbukumbu na nini, wasujun, na kutengeneza magereza. Mpaka Mtume salama amekufa hakuna jela katika dola ya Kiislamu. Kama mnakumbuka tulipokuwa tunasoma habari za suwaru minahati sahaba, mateka walikuwa wanafungwa kwenye viguzo vya msikiti. Kakamatwa mtu katekwa, mnamfunga kwenye kiguzo cha msikiti mpaka Mtume anakuja anamhukumu. Hakuna jela. Sasa je, jela ni bidaa? Kwa sababu haikuwepo wakati wa Mtume. Unaweza kweli wewe shekhe mwenye akili yako timamu ukasema hii jela bidaa kwa sababu haikuwepo katika khairul quruni? Pumbavu wahidi wewe, fahamu kitu. Magereza yamekuja kutengenezwa kwa sababu uhalifu unapokuwa mkubwa, wale wahalifu usipowakamata ukawaweka mahala mbali, wataendelea kuiharibu jamii, na jamii ikikasirika inaweza nayo ikafanya jambo baya zaidi kwa wale wahalifu, ikawa vurugu sasa mpata mpataye. Kwa hiyo kuna maslahi makubwa katika kutengeneza magereza, ingawa kuna maonevu pia kuwapeleka watu magerezani ambao hawana makosa. Hiyo ni changamoto nyingine. Umenifahamu? Kila kitu kina changamoto yake. Ukinunua gari kubwa, changamoto yake ni mafuta mzee. Na ukibaki na baskeli, changamoto ni misuli kama mibovu. Kila kitu kina changamoto yake. Ukinunua gari kubwa, changamoto itakuwa mafuta. Ukibaki na baskeli, changamoto itakuwa misuli. Kwa hivyo ukishakuwa na magereza, changamoto unawapeleka vipi magerezani na unawatoa vipi magerezani. Lakini kuwa na magereza nayo ni sehemu katika maslahi. Wasaki nukud, na kuchapisha sarafu. Kuchapisha sarafu, yani ile shilingi 100 au shilingi 50 au 500 iwe ina alama ya kuonesha kuwa hii ni pesa. Haikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa vipande tu vya dhahabu na vya fedha vinakatwa, vilikuwa kama zile zinaitwa Y-shells kwa watu wa garage wanajua, za ukifunga bolt hivi kuna kipande hivi cha square cha chuma kimekatwa au cha aluminium, alafu kinatobolewa tundu, unaingiza msumari unakaza ile. Wengine kwenye baskeli wanatia hata mapira tu magumu magumu, wanakata wanafungia. Ilikuwa sarafu ni kitu kama kile, inakatwa, na sana thamani yake ilikuwa inategemea uzito wake, kama dhahabu ni gramu ngapi au fedha gramu ngapi. Lakini baadaye masahaba wakaona tutengeneze sarafu hasa ya dola ya Kiislamu na iandikwe la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hivyo hayo nayo yakaja kuwa ni maslahi kwa kuwa na sarafu maalum sasa. Na baadaye tena mifumo ya kibenki imekuja nayo vile vile, benki haikuwepo wakati huo ya kuhifadhia fedha na kupeleka change na vitu kama yote. Hayo ni sehemu ya maendeleo na ni maslahi. Ndio saki anukude, kuchapisha nini sarafu au pesa. Mambo ya noti yalikuwa bado wakati ule, kwa sababu noti ilitegemea kiwanda kinachotengeneza karatasi, na sio tu baada ya kuwepo kiwanda cha kutengeneza karatasi, bado karatasi haitoshi kuwa noti, noti na vitu vingine vya ziada. Kwa hivyo mpaka uwe na mfumo maalum wa kutia alama mle na rangi na vitu ndio upate kutengeneza nini noti. Kwa hivyo ni mambo yamekuja kusogea baadaye, na mpaka leo hizi noti duniani zina hadhi tofauti tofauti. Kuna minoti mengine ukikunja tu ukaitia hivi mkononi, ukikunjua haikuitiki, inabaki vile vile, imejikunja kama jongoo. Alafu kuna noti ukikunja ukiachia inajitanua, inarudi kama ilivyokuwa, kama bendera. Inategemea ile quality ya karatasi iliyotengenezea nini noti. Alafu kuna noti ikikaa kidogo tu inapauka, inakuwa utafikiri imepigwa mkorogo, rangi yote inaondoka, eh? Na ziko noti zinaweza kukaa muda mrefu zimebaki katika rangi zake zile zile zile. Bado hata hizi noti zenyewe zina hadhi tofauti tofauti. Kwa hivyo ala kula hali, Wa ibqa'i al-aradhi ziraiyati, na kuzibakisha ardhi za kilimo, allati fatahuha, ambazo wamezikomboa, biyadi ahliha, katika mkono wa watu wake, wa wadhi al-kharaji alaiha, na kuweka kodi juu yake. Hili linataka ufafanuzi mrefu kidogo. Kawaida Waislamu wakienda kupigana vita vya jihad, wanachokipata kutoka kwa makafiri kinakuwa ngawira na wanagawana. Iko formula ya kuigawa ngawira kwa wapiganaji. Sasa imekwenda baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vilitokea vita vilivyoongozwa na makhalifa, lakini vikafika mahala vinakwenda kushinda na kutawala maeneo ya mbali, na makafiri waliowapigana nao wamekimbia, wameacha mashamba, wameacha majumba. Unaigawa vipi ngawira hiyo? Unaigawa vipi ngawira hiyo? Manake umwambie mtu namkatia kipande ataondoka nacho. Sasa kama ni mahala pa kwenda mwendo wa wiki nzima safari, yeye yuko Madina mpaka afike huko kwenye ile shamba lake kutamchukua wiki nzima. Sasa unamgaia ili alifanye nini? Na ndo ngawira. Sasa lazima itafutwe formula ya kugawa. Sasa formula ikageuzwa, ikasema basi wale watu waliobakia pale waachiwe zile ardhi walime, lakini kila mwaka tulete ujumbe kuchukua kodi kwa sababu ya hizi ardhi. Inaitwa kharaji. Hii imekuja kutokea baadaye kuonekana kwamba hakuna namna ya maslahi kwa Waislamu isipokuwa hiyo. Tumefahamiana vizuri hapo? Ndo anasema wa ibqa'i al-aradhi ziraiyati, na kuzibakisha ardhi za kilimo, allati fatahuha, ambazo wamezikomboa, biyadi ahliha, katika mikono ya wale wale watu wake, wa wadhi al-kharaji alaiha, na kuweka kodi tu badala yake juu ya watu wale, sio kuzichukua, kwa sababu hawawezi kuzihamisha na wao hawawezi kuja kuzishughulikia, zitabaki pale pale, lakini watalipa nini? Watalipa kodi. Kwa imekuwa hayo ni mambo ya kimaslahi yaliyozingatiwa na masahaba katika kutoa uamuzi juu ya mambo mbalimbali ya kisheria. Anwa'u almasalihi almu'tabara, aina ya maslahi yanayozingatiwa na sheria ya Kiislamu. Kuna aina mbalimbali za maslahi yanayozingatiwa na sheria ya Kiislamu, na ziko aina nyingine za maslahi hazizingatiwi na sheria ya Kiislamu. Hebu tutizame. Idha kanat almasalih, itakapokuwa maslaha asasa ni msingi libaadhi alahkami shar'iyya, wa baadhi ya hukumu za kisheria, wadalla dalilu, na pakaonesha hoja ala itibaria, ya kuzingatia ilalan, kuwa ni vyanzo lilahkami vya hukumu, sumiyat almasalih, yataitwa maslahi yayo almu'tabarata shar'an, yalozingatiwa na sheria. Wa hiya dhatu maratibin thalatha, nayo yana daraja tatu. Itakapokuwa imekuja hoja ya Kiislamu kukubaliana kwamba maslahi haya yanafaa, maslahi haya ni mazuri, maslahi haya ni sawa sawa, tumieni, basi hayo ndio yataitwa maslahi yaliyozingatiwa kwa mujibu wa sheria. Tumefahamiana? Tuchukue mfano wa China. Sasa hivi wamekuwa na kilimo kikubwa sana kinachotegemea mbolea ya samadi. Unajua mbolea ya samadi? Mavi. Mavi ya binadamu. Samadi ni kinyesi. Mbolea ya samadi ni mbolea nini? Ya kinyesi. Na sasa hivi China kinyesi ni biashara. Ukijenga nyumba yako unatengeneza kontena chini, mzigo wote unaupeki, unakwenda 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 unakwenda, ukishajaa unatangaza biashara kwa wakulima. Watu wanakuja na gari wananyonya mzigo wote, 100,000 200,000, safi. Kwa watu vibonge kama sisi, utajiri nje nje, utajiri nje nje. Vinyesi vinauzwa, alafu nakwenda kuwa mbolea huko kwa ajili ya kilimo. Ndio maana unalikuta bilingani kama ndizi ya mkono wa tembo, bonge la dude, kwa sababu mbolea ni ya samadi au mbolea ya kinyesi. Sasa je, teknolojia hiyo ikifika huku kwetu tuuze vinyesi? Manake dini kwa mujibu wa fiqh ilikuwa inatuambia kitu cha najisi hakifai kufanya biashara. Lakini sasa Ndio hali yenyewe ya uchumi mbaya. Na wewe alhamdulillah Mungu kakujalia, ukiviporomosha pishi pishi mbili uuze. Nimekwambia ni usuli fiqh huu utatusaidia kwenye changamoto zaidi zinazokuja mbele. Pengine sisi tutakuwa tushaondoka duniani wakati hayo yanafika huku kwetu. Watu wazima sisi shakula nusu karne na kuendelea, huko kulibakia tunakwenda nini ya home tu, mpera mpera tunatafuta siku za kumaliza. Chakula 50 uko mbele kulikobakia tena utarajii mengi sana. Watu watauza vinyesi na sasa hivi tayari vinauzwa. Je, kutakuwa na maslahi mtu katika kuuza tena itakuwa tabu kweli. Unakwenda nyumbani kwa hodi hodi, nimekuja samahani sana, naomba kinyesi ndoo moja. Wewe shika dabi yako, unataka kututia umaskini sie? Kinyesi ndo riziki yetu sisi hapa. Haya, ngoma ishabadilika yote. Masalihi tunayazungumza. Tumeelewana? Ziko aina kwa aina. Wa hiya dhatu maratibin thalatha, nazo zitakuwa na daraja ngapi? Tatu. Adharuriyat, daraja la kwanza ni yale maslahi ya dharura, yani maslahi ambayo ni ya lazima, huna namna ya kuyakimbia, yanaitwa dharuriyat, jamu ya dharura, Dharuriyun, dharuriyat. Wa hiya allati, nayo ni yale ambayo yatawakafu alaiha, hutegemea juu yake hayatu nasi, maisha ya watu, adiniyati wa dunyawia, ya kidini na ya kidunia. Haya ni mambo ya lazima, kwamba ikiwa utayaacha basi maisha ya watu yatapata tabu sana, ya kidini na ya kidunia. Kwa ni mambo ya lazima. Haithu, kwa namna ambayo idha fuqidat, na pia inaweza kusomwa idha faqadat, zote mbili. Ukisema faqadat mabniu lilmaalumi, na ukisema fuqidat mabniu lilmajhuli. Wako wanaopendelea kusema idha faqadat na wako wanaopendelea kusema idha fuqidat. Kwa hivyo tia irabu mbili, faqadat na fuqidat. Faqadat itakuwa fe inafata na kafu inafata na dali inafata na te na sakna, faqadat. Ikiwa fuqidat, fe itakuwa na dhamma, kafu itakuwa na kisra, dali itaendelea kubakia na fata na te itaendelea kubakia na sakna. Idha faqadat au fuqidat. Mimi napenda fuqidat, na huenda ikawa wengine wanapenda faqadat, Na kila mmoja ukipeleka kwenye mambo ya grama, sarfu na nahwu ya Kiarabu, atakujengea hoja yake katika kukuvutia upande wake. Mimi sitaki kushindana katika hilo, nataka watu wawe huru baina faqadat na fuqidat. Idha faqadat, yatakapokosekana, idha fuqidat, yatakapokosekana. Na zitafsiri kwa namna moja tu zote mbili. Ikhtalat alhayatu fi dunya, utaingia upungufu uhai hapa duniani. Hayo ndio inaitwa maslahi ya dharura. Yakikosekana utaingia upungufu uhai hapa duniani, patakuwa na tatizo kubwa kikikosekana kitu hicho katika maisha ya watu. Wadhaa naimu, na itapotea neema. Wa halala aliqabu, na itakaa adhabu fil akhirah, huko akhira au mwisho. Hebu tutoe mfano. Mithlu, mfano hifdhi almaqasid alkhamsi, kuyahifadhi makusudio matano, alkulliyati ya jumla, adharuria ya dharura, wa hiya, nayo ni haya yafuatayo: hifdhu dini, kuhifadhi dini, weka namba moja kwenye neno dini. Wa nafsi, na nafsi, weka namba mbili. Wal aqli, na akili, weka namba tatu. Wal nasabi, na nasabu, weka namba nne. Wal mali, na mali, weka namba tano. Haya mambo matano katika Uislamu yamelindwa kweli kweli. Uislamu umeilinda dini kwa nguvu zote ya Kiislamu, umeilinda nafsi ya binadamu, roho, kwa nguvu zote, umeilinda akili ya binadamu kwa nguvu zote, umeulinda ukoo na saba binadamu kwa nguvu zote, na umeilinda mali kwa nguvu zote. Ni watu mbumbumbu wasiofahamu kwamba Uislamu unalinda mali, wanaokaa wakafikiri utajiri ni laana. Utajiri si laana, utajiri ni baraka, utajiri ni neema ukitumika vizuri, ndio sharti. Na umaskini wala si neema, umaskini mtihani, twende nao kwa subira tu. Lakini ukipata kuchomoka kwenye umaskini, ndugu yangu, chomoka, usibaki kwenye umaskini. Uislamu haulindi umaskini, Uislamu unalinda mali. Tumefahamiana?
Wala usifikiri uwe lofa na nini hivi vikanzu vya kutoboka na nini viraka ndio utakuwa mcha Mungu sana. Utakuwa umependeza na ucha Mungu. Atakwa hauna. Ucha Mungu uko wapi? Uko hapa, sio katika muonekano. Yakitokea ufakiri avumilie na umaskini, lakini sio maana yake kwamba uone bora niwe maskini ukagawe mamali ukae utulie uwe huna kitu. Mimi si wakonya, katafute mwingine, twende bwana. Hayo yote yanalindwa na Uislamu. Hebu tuende kwenye mifano. Sema wal awwal, na jambo la kwanza ambalo ni dini, shuria lahu jihadu, limewekewa sheria jihadi wa qatlul murtadina, na kupigana vita na watu wanaohama dini. Kuilinda dini ndio jihadi imekuja. Kwani jihadi kazi yake nini? Ikiwa mfano Mungu atuepushe mbali, nchi imepata mtawala anabomoa misikiti, nyie mtaka kitako? Sio lazima mpambane kutetea misikiti yenu isibomolewe. Mnapata mtawala anasema Ramadhani hakuna kufunga, ukifunga utachezea mikwaju, lazima ule. Mtakaa kitako tu mumtumbule macho, mnaomba dua. Hakuna dua hapo. Dua hapo ni kushika jiwe ukaanza kufurumisha, hiyo ndo dua kubwa. Tumefahamiana? Jihadi ipo kwa ajili ya kuilinda dini, ili dini isitokomezwe. Kwa hiyo kwa kuhifadhi dini imewekwa sheria ya jihadi, na kwamba hata ukitoka roho yako kwa ajili ya jihadi, Mwenyezi Mungu anakupa thawabu kubwa sana, ikiwa ulikuwa unailinda dini isimalizwe, isifutwe katika ulimwengu. Jihadi ipo, na neno hili wanaliogopa sana watu ambao wanaufanyia choyo Uislamu, wanaochukia Uislamu. Ukisema habari ya jihadi wanatetemeka, lakini hawafahamu nini maana ya jihadi. Jihadi sio kwamba ukamuonee mtu asiyekuwa na hatia au ukamlazimisha mtu wa dini nyingine kukubali dini yako. Hiyo sio jihadi. Jihadi unapoonewa wewe katika misingi ya dini usikubali, hiyo ndio jihadi. Tumefahamiana? Mfano wa jihadi ni sawa sawa na tabia ya paka. Unajua paka unaweza kumpopoa kwa mawe, unampiga bakora anakimbia. Lakini ukitaka kujua kuwa paka ana jihadi, funga milango na madirisha, muingize ndani, mbakie peke yenu, halafu chukua bakora unampiga. Kila anapokimbia haoni pa kutoka. Utafahamu kwamba paka anayo jihadi. Anakuja wangu wangu usoni, atakutofoa, utashika damu yako. Hakimbii tena, kenda kona ile hana njia, kona ile hana njia, kona hii hana njia, kona hii hana njia, karukia madirisha, milango imefungwa, anaona bado unamwendea na bakora. Subutu. Atafutuka hapo, ajaye upepo hapo, kwambia njoo kama mwanamume kweli. Atakutoa roho yako, atakutofoa macho, sababu anajua nini jihadi. Sasa Muislamu naye vile vile ana roho kama hiyo. Ushambana, kila anapokwenda umembana, akwambia sasa mimi nakufa kwa ajili ya nini yako. Pepo ile nisikilizie, umtishi kwa bunduki wala kwa mzinga, anakuja tu, utakimbia mwenyewe mwenye silaha. Hiyo ndio jihadi, kwa ajili ya kuilinda nini? Kuilinda dini. Kwa hivyo imewekwa sheria hiyo ya jihadi kwa ajili ya kulinda dini. Wathani, na jambo la pili ambalo ni nafsi, wa huwa hifdhu hayati nasi, nako ni kuhifadhi maisha ya watu. Shuria lahu alqisasu min alqatili alamidi, imewekwa sheria ya kulipiza kisasi kwa aliyeua kwa makusudi. Mtu aliyeua kwa makusudi naye afanyeje? Auliwe. Kama raha kuua mwenzio, na wewe jifarague sasa kwa kuuliwa. Na ikifika hivyo ndo watu wanakuwa na adabu zao, sababu anajua nikiua na mimi nitafanyaje? Nitauliwa. Lakini hii ya kusema mtu kaua kwa makusudi akafungwa akakaa jela maisha yote ipo duniani, lakini sisi kwenye dini hatuioni kuwa ni ya maana sana, kwa sababu kuna mtu anakuambia bwana, mimi sasa hivi nina miaka 60, maisha yenyewe shankalia vibaya, nakubia jisu la tumbo, mimi nikale ugali huko jela maisha yangu yote. Siwe kesha kuua, yeye anakaa jela na kula ugali na ana miaka 60 tena makachero, sema mzee kishachoka huyu, msimpe kazi za nguvu awe anafua fua kidogo, anapalilia bustani, anamaliza umri wake. Lakini katika dini yetu akwambia, mwambie naam, na sisi lakini hatutokuachia. Ikiwa inatawala sheria ya Kiislamu, ukiwa na wewe unafanyaje? Unauliwa. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Ajabu ya Mungu, mataifa magharibi wanaipiga kelele sana sheria ya kusema kwa nini anayeua auliwe, si akae jela tu miaka yote.
Lakini wao magaidi wanawamaliza, hawawataki, wanawaua. Kwa nini wasiseme wakae jela tu maisha yote? Wanapotaka wanazitumia taratibu hizi tunazosema, wasipotaka wanaziacha. Twendeni tusizambue tunazungumza siasa. Wathalithu, na jambo la tatu, wa huwa hifdhul aqli, nako ni kuhifadhi akili. Shuria alau, kumewekewa sheria alhaddu, adhabu ala sharibil khamri, kwa mnywa pombe. Mtu yoyote anaelewa kwa khiari yake mwenyewe, bado sheria ya Kiislamu imemwekea adhabu, kwa sababu kudumu katika mambo yale kunapelekea kuharibu akili, ama kwa kudumu au kwa muda. Kwa sababu mtu akiwa keshaingia kwenye uraibu na mambo yashakaa sawa sawa kichwani, akili yake haiwezi kufanya kazi vizuri, angalau kwa muda ule. Haidhuru akileuka atarudi, lakini anajilaumu, ndio nimefanya nini? Anakuja asubuhi, samahani bwana, jana mimi nilikuwa nyingi, nisamee. Ulikuwa nyingi nini? Safari au taska nyingi kitu gani? Anakuja na kuomba radhi asubuhi kwamba jana akafanya madudu, na wengine anageuza mpaka mtaa hapiti. Jana nilikera watu pale. Katika muda ule anajiondolea akili. Lakini vile vile kuna athari nyingine zinaweza zikaja zikafanya kazi kwenye mwili wake kwa baadaye, katika afya yake pia. Kuna mambo kadha wa kadha yanajitokeza. Kwa Uislamu umeweka adabu kwa ajili ya watu wanaofanya haya yote kwa sababu ya kuhifadhi nini? Akili isifanye kazi. Ingawa jambo hili lina changamoto nyingi sana, kwa sababu wako maprofesa hawafundishi chuo kikuu mpaka wapate kitu kidogo, na anaingia darasani kisha kipata. Wengine ndo kama yule kule aliokuwa ananitania, mpaka apate ule moshi mkali ndo anaingia kwenye kazi zake, na yeye ndo anajiona kwa yuko barabara. Sasa mtani wangu ule, mwacheni tu afanye anavyotaka, huu ni wakati wake, sina neno, nitamvizia kichochoroni nimpige konzi moja tu akome tena baada ya Idi, si leo. Ala kule hali, lakini aina zote. Sasa kubwa zaidi ni hili linalothibitishwa na madawa ya kulevya. Si madawa ya kulevya yanawaathiri watu kupita kiasi, maanake hili limeshavuka mpaka viwango vya ulevi. Sasa madawa ya kulevya kila mtu anaiona athari yake, na dunia nzima watu wanakubaliana kwa jambo hili ni tatizo. Kwa hivyo nayo hiyo sheria ya Kiislamu imeliangalia kwa mtazamo. Warabi, una jambo la nne, wa huwa hifdhu nasabi, nako ni kuhifadhi ukoo usiharibike, familia zisiharibike. Sheria la haddu zina wa haddu alqadhfi, imewekewa sheria ya adhabu ya uzinifu na adhabu ya kumtuhumu mtu kuwa amezini bila ushahidi.
Alhamdulillah.
Kuna watu bana wanapiga simu alafu simu zao zikiita zimetegeshea mawaidha yangu pia. Kwa hivyo sasa hili ndio baya zaidi, kuita simu si tatizo. Kwa mimi natoa mawaidha alafu na hiyo simu ikipigwa inatoa mawaidha, tunakuwa wawili tunatoa mawaidha kwa wakati mmoja. Hili ndio kidogo linakuwa tatizo eh? Ndio huyu mmoja wapo. Mashaallah tabarakallah. Ala kula hali. Kwa hivyo tunarudi kwa hili nalo limewekewa hukumu kwa ajili ya kuhifadhi ukoo. Imewekwa hukumu ya zinaa na mtu anayemtuhumu mwenzake kuwa kazini bila ushahidi. Manake tukiuamini ule ushahidi wake wa uongo tutamtia mtu hatiani. Lakini ikiwa na huyu kafanya na hakuna ushahidi tutashindwa kumkamata kwenye hatia. Kwa hivyo lazima tuwe na mambo mawili. Jambo moja tulikatae jambo la zinaa, lakini pili, ili kulihukumu jambo la zinaa tuwe na ushahidi wa kweli, sio ushahidi wa uongo. Ukiwa na ushahidi wa uongo kutakuwa nako kuna tatizo. Kwa hivyo kuna sheria mbili, sheria ya haddu zina na sheria ya haddu al-qadhfi. Sheria ya hukumu ya uzinifu na sheria ya hukumu ya mtu anayemtuhumu mwenzake kazini halafu akawa hana ushahidi wa kweli.
Matibabu yake alikuwa ni rungu tu.
Unaona kazi. Dawa ya kulia mbu, jamani nyie. Ndio matibabu yake. Tumevamiana eh? Tumekuwa wawili tunazungumza kwa wakati mmoja. Wallah bana, ndio mambo, na hii inakwenda live program, raha tupu, watu wanayaona yote. Haya, hiyo nayo imewekwa hukumu. Wal akhiru, na jambo la mwisho, shuria lahu tahrimu sariqati, limewekewa sheria kuharamisha wizi, wa qat'u yadi sariqi, na kukatwa mkono wa nani? Wa mwizi. Nalo hili mataifa magharibi yanausema sana Uislamu kwamba Uislamu Una sheria za kikatili sana. Mtu kaiba tu akakatwe mkono, kaiba tu, wanaongeza na neno tu, lakini wao wakiibiwa wanampiga mtu risasi. Si angalau tunamkata mtu nini mkono. Wao inatokea kuna watu walikuwa wanaiba mabenki, wakiiba benki wanapigwa risasi. Tumefahamiana? Kwa hivyo ala kule hali sote tunakubaliana kwamba wizi mbaya, lakini wanatuona makatili tunapozungumzia kukatwa nini, katwa mkono. Sisi tunasema katika dini ya Kiislamu, ukikatwa mkono alafu mtu akabaki akitembea mkono, watu wote wanaoneshana yule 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 yule, eh? Wakisha kupiga yule, kwanza ye mwenyewe kwake itakuwa ngumu sana kurudia kuiba. Lakini pili, hawa nao wanaofikiria kuiba na da, ikiwa habari yenyewe ndo ile, singi. Lengo ni kuweka kitisho, kwa sababu mwanadamu kama hakutishwa, kuna baadhi ya mambo atayafanya tu. Ala kula hali, huo ndo mtazamo wetu sisi katika dini ya Kiislamu. Fakullun, basi kila moja, min al-i'tidai ala dini, kufanyia uadui, kuifanyia uadui dini, walqatl al-amdi, na kuua kwa maksudi, washurbil muskiri, na kunywa chenye kulewesha, walqadhfi, na kumtuhumu mtu kuwa amezini hali ya kuwa hajazini, wazina, na zina yenyewe, wasfun munasibun, yote ni maelezo yanayolingana, yuhaqiqu maslaha, yanafanikisha maslaha, wa huwa mu'tabarun shar'an, nayo yanazingatiwa kisheria. Wa hadha almunasibu almuathir, na huu ndo mnasaba unaoathiri, au almulaim, au unaolingana, ala hasabi naui itibari shar'i lahu, kwa mujibu wa aina ya sheria ulivyozingatia. Haya ni mambo ya lazima katika sheria ya dini ya Kiislamu, na kama hayakusimamiwa basi jamii haiwezi kwenda vizuri, siku zote kutakuwa na mashaka. Alhajiyati, sasa mahitaji yale tuliyotangulia kuyasema yalikuwa dharuriyati, mambo ya lazima. Kama hayajafanyika maisha yataingia upungufu. Tumefahamiana tena mkubwa kabisa. Sasa haya ni daraja la pili, alhajiyati, mahitaji. Wa hiya allati yahtaju nasu ilaiha, nayo ni yale ambayo watu wanahitajia, lirafi alharaji, kuondoa vikwazo, anhum, kwao, fakat basi. Wanaweza kuishi lakini maisha yao yatakuwa hayana ustaarabu, hayana hadhi, hayana heshima inayostahili, hayana kiwango, tofauti na zile dharuriati. Zile dharuriati ikiwa hujazisimamia hakutakuwa na maisha. Ikiwa mwizi atatamba tu, watu watashindwa kuishi. Umeweka kitu chako, mtu anachukua tu. Unyang'anyi una nguvu. Ndio maana nchi ambazo zinakuwa zina migogoro wenyewe kwa wenyewe, serikali zimeondoka madarakani, watu wanapigana vita vya msituni, inakuwa mwenye nguvu mpishe, hazikaliki. Watu wanafanyaje? Wanakimbia, kwa sababu mwenye nguvu anakuja anakunyang'anya chochote. Unaweza kunyang'anywa chakula, unaweza kunyang'anywa mke, unaweza kunyang'anywa nguo, unaweza kunyang'anywa nyumba, ukafukuzwa chako mwenyewe. Sasa balaa, maisha hayana raha. Kwenye hajiyati anasema haitu, kwa namna ambayo idha faqadat au fuqidat, kama tulivyosema, waqaa an-nasu fi dhiqi, watu wataingia katika dhiki, wal haraj, na vikwazo. Adhiq au dhaiqi vile vile wataingia katika dhiki na vikwazo. Maisha yao yatakuwa magumu, yatakuwa ya shida sana, yatakuwa ya kishenzi, si ya kibinadamu wa kawaida. Duna an taktala hayatu, pasina kuingia upungufu wa hai. Kwa mfano, watu wakikosa nguo wanaweza kuishi. Wako watu maporini mpaka miaka ya 90, baadhi ya sehemu walikuwa wanaishi bila nguo mpaka ufikie umri mkubwa sana hivi ndio unavaa nguo, na nguo moja mwaka mzima. Nilishawahi mimi kufika katika baadhi ya maeneo, unaona watoto wanakogo, mtoto ana miaka 10 hana nguo, ana miaka 10 kafika bado hana nguo, na mzee wake wala hafikirii, anamwona bado hana vitisho. Sijui mnavijua vitisho? Hana vitisho, kwa hivyo anamwacha tu miaka 10. Na unakuta watu maeneo mengine hawavai kabisa, wamejiachia, au ana nguo moja tu ya kufunika sehemu mbili tu, ya mbele na ya nyuma, kuliko bakia kote kuko wazi. Lakini wanaishi, wanakula, wanakunywa, wanajisaidia porini, wanalala, wanaamka, wanafanya yao, wanawinda, wanakwenda maporini kutafuta vyakula, lakini maisha yao yanakuwa hayana hadhi ya kiutu. Hizi ndio hajiyati. Waqad sharaa la shar'u, na imewekea sheria anwaa almuamalati, aina mbalimbali za matendeano, min bai'in wa shira'in wa ijarin, kama vile kuuza, kununua, kukodisha, Mwapelekee nguo wanunue, na nyie mtachukua vitu vingine kutoka kwao, mbadilishane ili maisha yapatikane. Kwa hivyo kukodisha, kuuza, kununua na hata misaada na vitu vingine kwa ajili ya kutengeneza maisha. Wa anwa rukhasi, na aina mbalimbali za rukhsa, min kasri sala, kupunguza sala, wa jamia, kuchanganya sala, lilmusafiri, kwa msafiri, kwa sababu kwa mahitaji ya safari anaweza kukumbana na misukosuko isimwezeshe kuzisali sala katika idadi ile ya rakaa na kwa nyakati zile zilizopangwa. Kwa hivyo mahitaji yanaweza kusukuma hivyo. Wa ibahati alfitri, na kuhalalisha kula mchana, fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, lilhamili, kwa mwanamke mjamzito, walmurdii, na mwenye kunyonyesha, walmaridhi, na kwa mgonjwa, kwa sababu hayo nayo ni mahitaji. Tumetoka kuyazungumza hivi kabla hatujasali alasiri, tulikuwa na mtu fulani tunajadili maswali kama hayo. Kuna watu wana mashaka vidonda vya tumbo, yanaweza kwenda yakapungua, kuna wakati yanaweza yakaongezeka, kuna wakati yanaweza yakatoweka, kuna wakati yanaweza karudi. Sasa kwa mfano mtu anafunga Ramadhani lakini ana vidonda vya tumbo, kuna wakati vinamsumbua, kuna wakati havimsumbui. Afunge kila siku, anuie kufunga, ikifika wakati akaona vinamsumbua, atakula, atatoa fidia. Ikiwa havijamsumbua kavuta, itakuwa tayari ile ni amefunga. Tumefahamiana? Yanatokea yote hayo katika maisha, na Uislamu umeondoa vikwazo katika milango. Wasukuti salati anil haidhi, na kuiondoa sala kwa mwenye hedhi, wanufasai, na mwenye damu ya uzazi katika wanawake. Walmasu al khuffaini, na swala kupangusa juu ya mabuti, vibuti mbili kwa ajili ya kusali. Haya tunasema masala sasa hivi wamekuja wenzetu hao masoksi, wao wanasema mpaka juu ya soksi mbili unaweza ukafanya haya. Watazwiju saghirati bilkufi min qibali waliha, na kumwozesha mwanamke mtoto mdogo kwa mwanamume aliyekuwa anaweza kuwa mumewe kwa upande wa wali wake ikihitajika. Ili mtoto akionekana kicheche anautaka mchi mapema, mnamuona hata ndizi anaimaindi akiona anairambia mate, hii mbona kautaka mapema huyu? Mpeni isiwe tabu, kamtafutieni mchi saizi yake mumkabidhi. So wako watu wengine vicheche, na hata wanaume vile vile, wengine nao moto mapema mno, anakata shingo kila anayepita. Kwa hivyo mmemwona kayataka mapema. Kuna wengine wanakwenda aste aste mpaka wanafikia eji yao. Kwa hivyo kuna maslahi katika kuokoa lile tatizo mnafanya. Tumeelewana? Hata mwenda wazimu anaweza kuingizwa kwenye ndoa ikionekana kuwa wazimu wake umeelekea South Africa zaidi. Wako watu vichaa vyao vinakwenda Afrika Kusini tu, yani kusini mwa mwili tu. Kuna wengine vichaa vyao vinapanda juu, wengine vinashuka chini. Sasa ushaona kichaa chake kiko huko. Alikuwa kwa kichaa mmoja wanamjua watu wa mjini, sijui ameshafariki, hakuwa ana matatizo kweli. Anakwenda zake Forodhani pale bichi, watu wamejazana, anakaa kwenye ukingo, alafu anajichua pale pale, anatoa mtu mzima, anaanza kumkabaro, wewe wacha uhuni huo, wewe watu we chizi, mpaka anamtapisha matapishi meupe. Sasa wako machizi wengine maslahi yao kuwatafutia ndoa, pengine wanapona au wanatulia. Kwa hivyo mtaruhusu kimaslahi mwenda wazimu kuingia kwenye nini? Kwenye ndoa, ikiwa inawezekana akatulia kupitia ndoa ile. Tumefahamiana? Hata mwanamke wakati mwingine dawa yake ndio hiyo rungu. Huyo hapa ndo kairekodi sasa hivi kasema rungu dawa ya mbu eh. Maslahi. Tunazungumzia nini? Maslahi. Yote hayo yanawezekana. Wa hadhihi kulluha awsafu munasiba, na yote haya ni maelezo yanayolingana lilahkami almuqarrarati, kwa ajili ya hukumu zilizothibitishwa la kwa ajili yake. Kila hukumu inakuja kwa mujibu wa maslahi ya kile kitu chenyewe. Saa ngapi sasa? 11 kamili eh? Wacha tuchukue angalau hichi kipengele cha tatu. Atahsiniyat, jambo la mapambo au marembo. Ile ya mwanzo ilikuwa dharuriyati, mambo ya lazima. Hii hajiyati, mambo ya mahitaji. Sasa tahsiniyati, mambo ya marembo au mapambo, kutengeneza kitu kikawa kizuri. Ngoja nikupe mfano ili ufahamu fikra hii kirahisi sana.
Sisi watu wa pwani ni mabingwa wa kupika wali. Ule wali ukishakuiva unapambiwa, lakini unaweza kuliwa bila kupambiwa, si ushawiva? Na Machina hawapambii wali. China unapika wali, ukishawiva basi unamwagwa kwenye sahani, unatiliwa kwenye bakuli, na aghlabu wao hawali kwa mkono, wanakula kwa kijiko au vile vijiti, kwa sababu wali wao ni mpukute, umejiachia achia maji maji. Sisi kwa sababu tunaupambia unakuwa mkavu, ndo lazima ukaze vidole. Kilegeza vidole huwezi kula wali. Kitaka kukaza vidole kula wali, na hasa wa moto lazima ukaze vidole, uingize, upeleke mzigo, kwa sababu sisi tunaupambia. Sasa katika kuupambia ni tahsini tu, wali ushawiva. Baada ya kuiva unaweza kuliwa, lakini unapambiwa kwa kufanywa vizuri zaidi. Na wengine tena katika kupambia wanapiga na mistari kama vile nywele zinavyotengenezwa, unaona inakatwa pale mapande sijui manne. Na wengine wanaupambia kwa moto mkali, ule ukoko unakuja kwa rangi ya chocolate mweusi mweusi. Wengine moto wake si mkali, wanaipua mapema unakuwa mwekundu mwekundu tu, au wengine wana haraka unakuwa mweupe tu umetanda juu, yanaitwa matandu. Mwingine anasema ukoko ni ule wa chini, matandu ni yale ya juu. Sasa zile ni tahsini, ni kuremba. Au mfano wa pili, ugali. Ugali sisi Wazanzibari tunaupakua tu kwa mwiko ukauweka kwenye sahani, lakini wenyewe hasa watu wa ugali, hasa watu wa bara, wanautia tena kwenye sufuria au nini, alafu wanaubanda banda, wanauzungusha hivi, unageuka round kama mpira, alafu ndio unamwagwa. Sasa ile ni tahsini, kuuremba ukae vizuri, mtu akiuona avutiwe. Tumefahamu maana tahsini. Sasa tunakuja kutazama nini tahsiniyati katika sheria. Wa hiya almasalih, nayo ni maslaha alati yuqsadu biha, yanayokusudiwa kwa ajili yake, al-akhdhu bi mahasini al-adati, kuchukua desturi nzuri nzuri, desturi ada nzuri nzuri, wa makarimi al-akhlaqi, na tabia njema. Tumefahamiana? Sio kwamba mtu akiwa na vumba la samaki haruhusiwi kusali kwa sababu vumba la samaki si najisi. Lakini katoka sokoni kwa kupara masamaki, katoka pwani kuvua masamaki, anaingia msikitini hasa Ijumaa, hajakoga, hajabadilisha nguo, ataleta karaha kwa nani? Kwa watu wengine na yale mavumba. Kwa hivyo tahsini ni kwamba akoge, abadilishe nguo, awe safi. Tumefahamiana? Zile tahsiniati si za msingi, lakini zinatengeneza jambo kuwa zuri na la kuvutia. Wa mithlu taharati lisalawati, na mfano wa kujisafisha kwa ajili ya sala, watazayuni, na kujipamba, bilibasi wa tibi, kwa mavazi na manukato. Ingawa hizi kwenye lisalawati ataharati pigia mstari, nyingine zinakuwa ni za dharuriyati, za lazima, baadhi, si zote. Wa tahrimi khabaithi almatumati, na kuharamisha vibaya vibaya katika vyakula, jongoo hivi. Mabinadamu anaweza kuwa na njaa, uza shekhe, vipi jongoo halali kula? Sio kumwambia haramu, atakwambia hati dalil, nipe aya au hadithi iliyosema haramu kula jongoo. Utaambia hakuna. Lakini katika tahsiniyati kula jongoo unaonaje? Sio yale majongoo ya pwani. Majongoo ya pwani wa China wanakula. Haya majongoo yetu sisi yenye miguu 40 kwa maneno ya Waswahili. Bata anapiga lile. Je, kumuona bata akipiga lile? Bata na mgongo ile ta anamkata. Alafu anamtia kwenye koo, alafu anafyonza ko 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 ko. Alafu anatema bangili tu. Sijui zile pete anatema. Bata matatizo. Anapiga anapeleka tu. Sasa katika tahsiniati kula manyungu nyungu haya, daa lile, vitu kama hivi kula, au sisimizi, koyokoyo, maji moto, si vitu vizuri. Labda iwe ni matibabu, hakuna budi ule kwa ajili ya kupona. Lakini tahsiniati katika mambo haya, kuacha kula vitu vichafu vichafu. Wal amri bil rifqi, na kuamrisha upole, wal ihsani, na kutenda wema duniani, watu wawe wapole na watende mema, wasitende mabaya. Wasianati almar'ati min mubasharati aqdi zawaja, na kumzuia mwanamke asiingie kwenye kufunga ndoa yake mwenyewe. Watazwiji alwali la, na kuozeshwa na wali. Wazungu siku hizi hawaitaki kwa sababu wao wana athari zao. So wanakuwa anakuja mwanamke huku, mwanamume huku, mbele za watu, yule asema I marry you, na yule asema I marry you, I've taken you as my wife, I've taken you as my husband forever forever, amen. Kwa hivyo ile harusi yao, mwanamke atatoka upande huu, mwanamume upande huu, wanakuja wanapeana mikono, wao ndo wanaoana pale, nyie kazi yenu kushuhudia. Sasa sisi kwetu harusi inafanywa na wanaume watupu Anayeoa mwanamume na anayeolewa pale msikitini naye mwanamume si walii, nimekubali kukuozesha. Alafu mwanamke anasubiri mtaimbo nyumbani. Ndio tunapokwenda sisi, haingii moja kwa moja yule mwanamke kwenye lile jambo, ingawa sasa hivi limeanza kuwa na mjadala jambo hili, na wako baadhi ya Waislamu wanataka pale msikitini mwanamke mwenyewe awepo. Yapo na baadhi wanasema, ndio maana hata mahanafi siku nyingi walisema bora harusi zifanyike kwenye holi, zisifanyike kwenye msikiti. Ndio maana misikiti yao wanaitengeneza hapo, wanatengeneza holi pembeni, ambako huko sasa wanaume na wanawake mtaruhusiwa kuwepo wakati wa harusi, na hata bi harusi anaweza kuwepo hapo hapo akawa naye anashuhudia, kafunikwa kastiriwa tu. Lakini sisi tumechukua zaidi ule mwendo wa kuwaleta ndani ya msikiti. Sasa ukimweka ndani ya msikiti tena kuleta kule wanawake vigeregere akina mama msikitini, itakuwa balaa sasa. Tumeelewana vizuri hapo? Lakini hayo yote ni katika sehemu za tahsiniyat, namna ya kuyatengeneza mambo ya kisheria yakakaa vizuri. Tumeelewana eh? Hatari. Wa hiya aidan awsafu munasiba, na vile vile ni maelezo yanayolingana liahkami almashrua, kwa hukumu zake zilizowekwa kisheria. Ama almasalihu allati taraat baada inqita'i alwahi, ama maslahi yote yaliyozuka baada ya kukatika wahi, yani baada ya kufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wahi tena ulikata, Jibril akawa haji kumletea mtu yoyote wahi. Walam yushri ash-shari'u la ahkaman muayyana, wala haijaweka sheria kwa ajili yake hukumu maalum. Walam yakum dalilun ala tibari au ilghaiha, na haijasimama hoja ya kuzingatia maslahi hayo wala kuyapuuza. Fahadha tusamma, hili basi linaitwa almunasibu almursal au almasalihu almursala, mnasaba ulioachiliwa au maslahi ya hivi hivi yasiokuwa na masharti. Haya sasa ndio eneo la kugombana wanazuoni kuangalia katika hili, mnaona tufanye tusifanye, lina maslahi halina maslahi. Kwa mfano kusema kuwe na ada ya kila mwezi kwa ajili ya wanafunzi wanaosoma madrasa chuoni Qur'an, halikuwepo hilo, si zama za masahaba wala matabina wala matabitabina. Lakini kila mwezi nimembana jamaa mmoja katika wa vikanzu, yeye ana madrasa anafundisha, alafu kila mwezi anachukua ada 10,000. Hodari, lakini anafundisha vizuri Qur'an. Kisikio nikamwambia, bwana we, mbona unachukua shilingi 10,000 kila mwezi? Ah, wazazi wanapeleka watoto wao maskuli ya gharama bwana, sisi tukae bure tu tunahangaika hapa. Kaambia ndio, lakini mimi sikuulizi habari za wazazi, nakwambia hati dalili. Wewe si kila kitu unasema hati dalili. Nipe aya, nipe hadithi iliyokuambia uchukue shilingi 10,000 kwa kila mwanafunzi unayemfundisha Qur'ani kwa mwezi. Ah, bwana mambo mengine Sheikh Msaba tuache bwana. Kaambia na nyie mtuache tufundishe. So mnatusakama na sisi tutawakamata vile vile. Dawa ya moto ni moto, akuchomae mchome. Atajua ule uchungu. Ajua kumbe haya mambo yanataka kutulia. Hati dalil, lete hoja ya kuchukua 10,000. Aya au hadithi. Sitaki kiasi mimi. Si umesema hutaki kiasi wewe? Na mimi nakwambia usitaki kiasi. Shenzi type. Tumefahamiana vizuri hapo. Kwa hivyo ni masalih, likiwemo hilo haijawekewa hukumu maalum. Fahadha tusamma almasalih almunasibu almursala wal masalih almursala. Kashirati, anatoa mfano yeye kama kushurutisha ithbati zawaji, kuithibitisha ndoa biwathiqati rasmia, kwa waraka rasmi. Siku hizi vile vyeti vya ndoa hakukuwa zamani na utaratibu wa cheti cha ndoa. Bibi zetu na babu zetu wana vyeti vya ndoa, mama zetu na baba zetu hawana vyeti vya ndoa. Lakini sasa hivi kila kitu cheti cha ndoa sasa hivi, kwa sababu kuna mambo mengi yamejitokeza, imeonekana kuwepo. Acha cheti cha ndoa, hisi angalau ndogo, cheti cha kuzaliwa. Wafikiri mababu na mababu kwa walikuwa na vyeti vya kuzaliwa? Anakwambia umri wangu mimi sasa na ule mbuyu. Mwaka uliopandwa ule mbuyu ndio mwaka nilozaliwa mimi. Haya. Wewe kazi yako na kutazama mbuyu, hapo unamtazama na babu yako. Wanafanana wapi? Hakuna cheti cha kuzaliwa. Hati dalili ya cheti cha kuzaliwa. Kwa nini una cheti cha kuzaliwa? Kwa nini una pasipoti? Kwa nini una leseni ya gari? Hati dalili. Kwa nini una leseni ya duka lako? Hati dalili.
Kwa nini umesajili simu yako? Hati dalili. Kwa nini una kitambulisho cha raia? Hati dalili. Havikuwepo vyote. Tunazungumzia masalih. Madhali maslaha yamekuwepo. Wa tasjilu aqdi al-bay' al-aqari, na kuisajili mkataba wote wa biashara ya ardhi au vitu visivyohamishika, linakli almilkia, kwa ajili ya kuhamisha mamlaka. Yani kwa maana kwamba nyumba iwe na hati, shamba liwe lina hati, vitu vyote, hata magari yana magamba, mapikipiki yana magamba, zote hizi ni katika masalih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.